Oa vipi? Mbona hivyo? Ai.
Oya, da Ndemo. Nilikuwa zangu maskani napata vitu vyangu au sio? Mara ghafla nimesikia sauti ya mwanamke analia. Unaona? Sasa kumcheki vizuri. Na nimemwona kaloa damu. Yaani ana damu mwili mzima. Lakini yule mwanamke anahitaji msaada. Tena alivyoniona mimi ndo ananiomba msaada nimsaidie. Mimi nikaona peke yangu pale sio kweli. Nimeona nije kufuata tukamsaidie. Wewe una chombo.
Kubo, uone katatizo ili hapo. Hata kama mimi nachomba kitatizo, natafuta matatizo.
Umesikia? Wewe sijua yule ni mtu aina gani. Wewe sijua labda anaweza katusaidia mbele ya safari huko. Tunajua maisha yetu wenyewe tunavyoishi.
Hata kama yule ni msichana unajua kumsaidia, unajua matatizo ya kubwa rafiki yangu.
Ndiyo msichana ndo nakwambia wewe sijua anaweza katusaidia mbele ya safari, tu tukamsaidie.
Hizo damu kamjelo nani? Unajua katoka nazo wapi? Mpaka umemkuta pale. Sawa? Yes, tukaenda sisi mapolisi wakija kituchukua. Si matatizo hayo kubwa, hata matatizo ameshachoka na matatizo kama hayo unajua.
Umesikia kwa pale alipo hakuna lolote linaweza likatokea.
Katika kubwa, sikiliza, tusipauke sana, tusiongee kila mtu akija matatizo hayo.
Hakuna mtu anaweza kumuona.
Sawa? Hapa kijiweni unajua. Pale kamleta nani? Ulimkuta kamleta nani? Kamjelo nani?
Umesikia? Cha msingi wetu wenzetu tukamsaidie, afu baadaye tutadiscuss. Huwezi jua. Labda mtu mzuri tu baadaye anaweza akatusaidia.
Ah?
Wewe cha msingi tu tukamsaidie kwanza, afu mengine tutaongea baadaye.
Itakuwa hela hiyo.
Mimi nakwambia twenzetu.
Hakuna majanga.
Wewe twenzetu.
Tuanze.
Unaogopa nini? Wewe umesikia? Wewe chombo twenzetu. Wewe tupite kona hii hapa chafu inatokea au si? Huyu bado mzima huyu.
Ah, wewe kubwa sio kweli.
Nakwambia huyu bado mzima kwa sababu mpaka naondoka naona bado alikuwa na nani.
Kubwa.
Sasa sikia, inabidi tumsaidie. Wewe geuza chombo tumpakie kwenye chombo. Tuondoke naye.
Kubwa. Mwanangu si msala huu.
Msala nini?
Ah, kubwa, sikiliza nikwambie, huu ni msala.
Sikia nikwambie hapa huyu bado mzima. Ushaona. Alafu haya mazingira tukimwacha peke yake anaweza akafa bure tu.
Ah, huu sio mzima.
Hebu tufanye binadamu. Umesikia? Tufanye binadamu tu.
Ah, kubwa.
Wewe mshike.
Kubwa, sikiliza nikwambie. Unajua hapa kaitwa nani, kakatwa na nani mapanga, katoka hapa kabwagu hapa. Kubwa, tusichoshe muda tuondoke unajua. Huu ni msala, mimi siwezi kusaidia msala. Mimi kuja nisingekuja mwanangu kubwa, sikuficha yani.
Kwa hiyo tusimsaidie.
Eh?
Tumchukue mwanangu, tumchukue.
Tumwache tuondoke, tumwache kubwa, tuondoke, rafiki tuondoke msala huu. Nataka msala hapa.
Naomba unisaidie, msiniache.
Sikia.
Sasa tumsaidie tumpeleka.
Tumpeleka kwako
Wewe, haba msaada kama mimi tumsaidie tumpeleke wapi hospitali?
hospitali. Hospitali huwa tunataka tumpeleke kwa polisi. Sasa polisi tunaenda kujieleza vipi? Watajua tumemfanyia sisi ile tukio unajua.
Sasa kubwa msichana kama huyo hapo, majeruhi kama hapo, utampeleka wapi wewe sasa hivi? Kuchukua msichana kama utampeleka wapi?
Huyu tunamchukua tunampeleka kwako. Kwako pale mazingira ndo mazuri pale.
Kwangu mimi sitaki. Labda tumchukue tumpeleke kwako. Mimi nipo tayari kwako. Lakini kwangu mimi sitaki. Kwa sababu sitaki. Sema rafiki yangu na hatari.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hivi umevaa ujasiri gani tumemtoa binti kule polini, tumemleta mpaka getoni kwako? Umevaa ujasiri gani rafiki yangu?
Hili jambo tena sio la kulaumiana. Kama tumeweza kumuokota pale, kumleta humu, basi tuangalie jinsi ya kumsaidia tena kwa mara nyingine.
Msaada wangu nilikwambia toka mara kwanza. Ubinti tumpeleke hospitali.
Hospitali?
Sasa kumbe nini?
Ah. Sikia, hospitali hatuwezi tukampeleka kwa lile. Tutampelekaje? Hospitali watataka tumpeleke polisi, tukachukue P3 ndo tumrudishe hospitali. Sasa hatuwezi tukajua kama mtu kafanywa kitu kibaya na watu. Eh? Kesi si itatuangukia sisi?
Sawa, umegetoni kwako unadaza kumtibia ubinti? Una matibabu utampa ubinti yoyote ndani huko? Akikufia baba atakuwa msala huo. Huo ni msala kubwa, ni msala huo.
Bwana, sikia nikwambie. Ili jambo inabidi tushirikiane wote. Sijui umenielewa? Kama tumeweza kumtoa pale, kumuokota pale, kumleta humu ndani, mimi na wewe tuko wawili tu. Usiniachie huu mzigo peke yangu. Please nakuomba.
Kubo. Haya maji ni ya moto. Na haya maji ushavulia nguo. Ya kukoga ni wewe, sio mimi. Mimi ni chura, siwezi kuoga maji ya moto mwanangu. Sio umenielewa? Sio kuoga maji ya moto. Haya ni majanga, na maanisha ni majanga ni ya kwako wewe, sio kwangu mimi. Lolote na kutokea hiyo la kwako. Baina wewe na huyo binti. Mimi simo. Mimi msaada wangu kutoa kule polini, kukuleta hapa na bodaboda yangu kunitoa kijiweni. Mimi jua dira maana, kumbe naleta mazabe kama haya mwanangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nahitaji tuwe makini. Tena mimi wewe sikuamini kabisa yani, wewe ni mlopokaji. Hii issue sitaki nisikie kwa mtu. Siku pale kuna mwanamke siku afanywa hiki, hapana.
Baba, mimi mdomo wangu nimepiga loki. Kwa tatizo lilotokea hili, janga lonipa hili, siwezi kuzungumzia kwa mtu yoyote yule kijiweni kwangu, siwezi kumwambia mtu yoyote. Sasa wewe anabidi uwe makini na huyo binti ndani. Umwangalie. Sawa? Sema chochote kinachotokea utajijulisha.
Kuona nikataa sio?
Sio kama mkataa, uwe makini mwanangu.